Na mtazamaji wa 69 Media, na hapa tuko kwenye ukumbi wa kimataifa wa JNICC ambako leo kuna mkutano wa Young Africans, mkutano ambao unakutanisha wanachama na klabu kwa ujumla, wazungumzie baadhi ya mambo mengi sana, na baadhi ya watu wamejitokeza kwa wingi sana, na hapa niko na mshabiki lialia wa Young Africans na yeye ambaye amejitokeza kwenye mkutano huu. Mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema kabisa.
Nashukuru.
Hii mikutano waga inaashiria nini?
Mikutano ina kitu kikubwa sana. Kwanza ni maamuzi ya pamoja kama klabu na ni demokrasia tu. Kwa sisi ambao ni wanachama hai tumelipia kadi, ni lazima tuwe na mkutano tuweze kujua mambo mbalimbali yale tuliyopanga mwaka jana, mafanikio yake na vipi mwaka huu tunaendaje katika msimu mpya.
Za ndani kuna surprise ambazo Engineer Hersi anasema kuna surprise. Wewe surprise hiyo unahisi itakuwa surprise ya nini? Maanake surprise ya Engineer Hersi alisema surprise akamtambulisha mchezaji msimu wa mwaka jana, msimu huu.
Nimejifunza kwa engineer siku hizi huwezi kukisia. Na mimi katika kitu ambavyo navipenda huwa napenda surprise. Na surprise mili ni enjoy surprise, waga sipendi kukisia kisia. Napenda nikutane nayo tu hapo pa. Kwa hiyo nimeondoa kabisa usumbufu wa kichwa changu kwanza kukisia kisia. Kwa hiyo naamini itakuwa surprise ambayo ina tija kubwa sana kama kawaida yake.
Watu walikuwa wanajaji kipindi engineer anapewa timu, akasema timu anapewa Msela. Msela aweze akaiongoza timu. Naona leo Msela analeta mafanikio makubwa sana mpaka baadhi ya vilabu vinaanza kumuona yeye kama mfano wa kuigwa. Hii kwako ikoje? Maanake walisema timu anampa Msela engineer.
Of course nakubaliana engineer Msela anatuongoza hata si wengine Masela vile vile, na siku zote Masela ndo waga wanafanya mambo makubwa. Mambo makubwa sana. Sasa Msela tushamuona Msela kafanya mambo kisela na sasa hivi ni mabingwa mara ya tatu mfululizo na bado tutakuwa mabingwa vile vile. Msela na sisi Masela tunamuunga mkono vile vile. Ndio maana amekuwa kiongozi wa sisi Masela vile vile.
Za ndani watu wanasema atakuwa labda Prince Mpumelelo Dube au Clatous Chota Chama.
Yawezekana. Na kubaliana yawezekana. Na katika hizo zote mbili mwenyewe nitakuwa surprised, nitafurahi. Nitafurahi sana.
Wote wana deserve kucheza Yanga.
Of course wana deserve wote, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa huko alikokuwa, makubwa aliyofanya. By the way, kama umesikia pia hata wachezaji wetu pia ukiwasikiliza katika miongoni mwa vitu ambavyo wanatamani pia ni kucheza pamoja na hao wachezaji vile vile. So wata deserve na wanaweza wakacheza. By the way, kama unavyotujua Yanga tunapenda kikosi kipana. Kwa leo mechi inaweza kacheza hivi, kesho kumpa option nyingi mwalimu ni jambo jema.
Thank you Aziz Ki. Kwa mfano akisema thank you Azizi za ndani, maana kuna baadhi ya vilabu vimeleta ofa kwa Aziz Ki, Zematisha na Aziz Ki. Itaweza kuwa pengo msimu ujao kana kwamba mkiconfirmed.
Hapana, kwanza mimi nina D mbili. Thank you Aziz Ki nilikuwa nimeielewa. Unajua baada ya mafanikio ya msimu mzima pia kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu, unashukuru na wale wote ambao tulikuwa tumeshirikiana baada ya kumaliza msimu vizuri. Ndio maana hata sisi tuliwaambia wachezaji wote thank you so much kwa kile ambacho mmekifanya kwa mwaka mzima. Lakini pia unapozungumzia kama itakuwa ni thank you ya namna nyingine ikitokea, mimi sina mashaka kwa sababu katika wakati ambao nilikuwa na mashaka makubwa sana ni wakati anaondoka Kalala Mayele. Nilikuwa napata shida, nilipata shida mno. Changanya kwamba ameondoka Nabi na benchi lake, lakini mwisho wa siku nimegundua kwamba siku ambayo nitakuja kuumia kwa thank you ni thank you Engineer Hersi.
Hiyo ndio itakuja kukuumiza.
Hiyo peke yake, sijaiona thank you nyingine yote ambayo itakuja kuniumiza kabisa yani. Thank you Engineer Hersi.
Tumalize na hili neno moja kwa washabiki wa Young Africans ambao wako majumbani sasa hivi.
Okay, neno moja ambalo naweza nikawaambia hasa mashabiki na wapenzi wa Young Africans. Jambo moja la msingi ambalo unaweza ukalifanyia klabu yako ni kujisajili kuwa mwanachama au shabiki rasmi. Lipia ada ya kadi yako, hiyo ya wanachama au ya ushabiki. Hilo ndio jambo kubwa pekee ambalo litatuwezesha sisi kama klabu kusogea pale tulipo. Wengi wanaona kama vile kuna vitu vinachelewa chelewa kwenye mfumo wa mabadiliko, lakini tunapozungumzia tunaitafuta thamani halisi ya klabu ya Yanga ni pamoja na kuhakikisha kwamba tuna wanachama wengi kadri inavyowezekana. Endapo tutafika wanachama hata milioni 3 tu, basi sisi ni klabu ambayo ina thamani kubwa zaidi iwezekana ikawa barani Afrika. Kwa hiyo wito wangu kwa wapenzi mashabiki ni kwamba tujisajili tuwe wanachama, na kwa wanachama wote tuhuishe kadi zetu za wanachama ili tuwe wanachama hai. Mwisho wa siku, ili hata tusiogope kuwa kutakuwa na thank you za kina Aziz Ki, za kina Pacome, kwa sababu tutakuwa na uwezo wa kuwalipa chochote ambacho wanakitaka. Tutakuwa na uwezo wa kupambana na timu yoyote barani Afrika.
Okay, shukrani sana.
Karibu sana.
Na mtazamaji wa 69 Media, na hivyo ndio tunahitimisha mazungumzo yetu na shabiki lialia wa Young Africans. Kama bado huja subscribe, ingia mjini YouTube, andika 69 Media then subscribe kwa update mbalimbali za kimichezo kutoka hapa ukumbi wa kimataifa wa JNICC hapa Dar es Salaam, ambao kuna mkutano wa Young Africans ambao unaendelea hivi sasa. Sisi kama 69 Media tuna dhumuni la kuletea update mbalimbali kile kinachoendelea kabla na baada ya mkutano. Jina langu ni Hassan Hamza. Asante mpaka wakati mwingine tena.